Baada ya miezi zaidi 6, wakaaji wa kata la Kalundu walisumbuka kwa kupata maji. Kwa moyo mkunjufu, shirika FONDALIMU lake Libwe Mufumbe Médard Elysée katika mpango wa kurekebisha maisha bora kwa ajili ya afya kwa jamii lirekebisha tenki hilo la maji ya wakaaji wa Kalundu. Kwa sasa maji inatoka na wanaanza kushota bila shida. Mmoja kati ya kamati waliokuwa pamoja naye Elysée Libwe Médard Mufumbe, ambapo akijieleza kuhusu mradi huo.
Mimi naitwa Shabani Kabaila Papami. Mradi huu tulikamatisha ni raia ya Kalundu ndio likamata mradi, ilikuwa mradi ya Mercy Corps. Sa captage ilienda haikushughulika na kurudishia raia maji. Mradi tukaikamata kwa sisi raia wenyewe. Kwa hiyo wakati yenyewe tulianza kufanya captage, tulifika kati tukapata ndugu FONDALIMU alikuja kutusaidia na kufikia si kumaliza hii captage. Ni mtu kabisa mzamini kwetu mwenye alitusaidia 100% juu ya hii ule mzamini vitu tunampangia ni vitu vikubwa sana, na hivi tuko tunaongea kwanza, kesho njo tunapasha pitisha kaye kukila borne fontaine na robinet privé na kuelezea kila mtu kama tuko na mzamini mwenyewe Majaribu Mfumbe mwenyewe alitusaidia kwa hii muradi ya maji. Na wazia kuko sehemu watu wengi walishamfahamia wala walishasikia hiyo habari, lakini tutaendelea kufanya ile hadisi yake wala kuzungumza ile maongezi yake concernant maji. Ujumbe natolea watu wanasema kwanza kwa wewe mzee, shukurani kubwa kwa kila kitu kenye alikutendea kwa kutusaidia kwa hii captage, na aendelee kuwa na ile moyo, tuwe pamoja bega kwa bega.
Wamama walionufaika kwa kupata maji wameonesha furaha yao na kushukuru FONDALIMU kwa jina lake Elysée Libwe Mufumbe aliyoleta mradi huo.
Naitwa kwa jina la Neba Mwamini Joli, mkaaji wa Mkarigo. Tunashukuru kwa gisi tulipata tena hii mai, tuko miezi ya kutosha hatushoti mai na tunaipata kabisa mzuri. Si wakaji wa Mkarigo tunajisikia mzuri kwa sababu tuliishi miezi ya kutosha hatuna maji, lakini vitu tunaanza ishota tunajisikia mzuri, na kuonekana umoja mwenye alijisikia akakuja akatusaidia kwa ajili maji tufikie. Fanya jambo la mzuri, maana yake aendelee na asiachie pale. Mungu ambariki.
Baadhi ya furaha yao, wamama wengine wameonyesha ya kuwa wanapata maji ni nzuri, ni furaha kwao kupata maji, ila wanaomba ndani ya maji kuweke dawa ili wanywe maji mazuri na kumshukuru Mufumbe aendelee toa tena dawa za maji ili wakunywe maji nzuri.
Shi tulisumbuka sana na maji hapa, maji maanake itusumbua kweli. Ile matio ukienda na Kalimabenge ndio tukasumbuka na maji. Na sasa na shimu tupata hata maji mazuri, hata hii maji ya Kalimabenge ni machafu tu baba. Hivi tunasumbuka na hii maji kabisa, ni machafu tu, tunaona hamna hata dawa. Furaha yangu napenda nipate robinet yenye kuwa safi. Maji ni mazuri lakini hamuna dawa. Tunahitaji na shimu kwa tutilia dawa.
Utafahamu ya kuwa maji hiyo inasaidia kata la Kalundu lote kuanzia mitaa mbalimbali, Karigo, Mbisa, Umoja mpaka kule Kalundu yote mzima Kinogono, ambapo wananufaika na maji hilo iliyosababisha ndugu Mfumbe Médard kwa ajili na kupitia shirika lake la FONDALIMU ili kurekebisha kuboresha maisha ya jamii.